Waswahili wanasema ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Msondo Ngoma Jazz Band, baba ya muziki, wakaenda mbali zaidi na kuandika kibao kilichoitwa Kilio cha Mtu Mzima. Sawa sawa. Lakini sio mara zote ya kwamba ukiona mtu mzima analia anakuwa na huzuni na simanzi. Kuna wakati mtu mzima hulia kwa sababu tu anakuwa amejawa na furaha iliyopita kiasi.
Mengine tutaongea, lakini kwa sasa naomba nikufungue macho ili ukapokee zawadi yako kutoka kwa mgeni rasmi.
Makofi na vigelegele jamani. Makofi, makofi na vigelegele.
Leo na ripoti kutoka Chanika jijini Dar es Salaam, ambapo hapa machozi na vilio vya furaha vimetawala, na hii ni baada ya habari njema kumfikia Mariam Mwakabungu mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni mke na mama wa watoto watatu, ambaye utakumbuka mwaka jana tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka jana 2023 Ayo TV iliripoti habari yake ambayo iligusa hisia za watu wengi, na hii ilikuwa ni habari ambayo inahusu Mariam kuamua kuokoa maisha ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, yaani watoto njiti ambao wanazaliwa na kisha kutelekezwa na mama zao katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana, ambapo yeye alijitolea na kuwasaidia watoto hawa kwa kuwakumbatia kwa siku nzima ili wapate joto lililoweza kuwasaidia kuongeza uzito wao. Ni kitu ambacho wengi waliguswa kwa sababu zaidi ya watoto watano Mariamu aliweza kuokoa maisha yao kwa kuwakumbatia wakati wote akiwa pale hospitali ili tu kuwapa joto, akiwa halipu chochote, alikuwa tu anajitolea. Baada ya Ayo TV kuripoti taarifa hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaguswa na kile ambacho Mariamu anakifanya na akatoa shilingi milioni 2 za Kitanzania ambazo ziliwasilishwa kwa Mariamu pale hospitali kama surprise, na Mariamu alifurahi kweli kweli akisema hakutegemea kama rais angefanya kitu hicho. Lakini bado haikuishia hapo. Aliyekuwa waziri wa afya wakati huo Ummy Mwalimu akasema serikali kupitia Wizara ya Afya imeamua kumpa ajira ya mkataba Mariam Mwakabungu kama sehemu ya kuthamini mchango wake kwa kujitolea kuokoa maisha ya watoto njiti waliokimbiwa na mama zao pale Amana Hospitali. Tumekuja hapa leo na furaha unazoziona hapa ni kwa sababu Mariam leo amefanywa surprise. Ndani ya mwaka mmoja tu tangu afanye kile ambacho alikifanya. Leo Mariam amepewa surprise ya nyumba ambayo imejengwa na Doris Mollel Foundation hapa Chanika, Dar es Salaam. Ni nyumba mpya ya kisasa ambayo ina chumba tatu za kulala, moja ikiwa ni master, ina dining kubwa, sebule kubwa na sehemu ya kupikia, lakini eneo lake pia ni kubwa sana ambalo kwa hakika ni sehemu nzuri yenye hali ya hewa nzuri, utulivu wa kipekee, na huu kwa hakika ni ukurasa mpya kabisa kwa Mariam.
Tupige makofi jamani kwa Mariam kwa zawadi nzuri aliyokabidhiwa. Makofi jamani, makofi, makofi kwa wingi wakati ana
Anasema asante wote. Wote viongozi wa serikali anawashukuru.
Kwa niaba ya management ya hospitali rufaa ya mkoa wa Temeke wa Amana na kukabidhi zawadi hii ndogo sana ambayo umepatiwa na wenzetu Doris Mollel Foundation. Naomba uipokee.
Makofi na vigelegele. Makofi, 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 makofi.
Mariam, chukua ufunguo. Mgeni rasmi, ufunguo huu hapa, mkabidhi Mariamu ili sasa tuende tukafanye ziara ndani ya nyumba.
Safi.
Watoto njiti oye!
Oye!
Haya jamani, namkabidhi Mariam ufunguo wa nyumba yake mpya kabisa iliyojengwa na Doris Mollel Foundation pamoja na wadau wengine wanaoshirikiana naye. Shika karibu.
Makofi na vigelegele wakati anapokea ufunguo wa nyumba. Makofi kwake Mariam.
Kwa kweli sijategemea kupata zawadi kubwa ya nyumba. Ninamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Pia ninawashukuru Walionifanikishia kujenga hii nyumba, Doris Mollel Foundation pamoja na viongozi wote ambao wamehusika kukamilisha hii nyumba. Ninamshukuru sana Mungu kwa kweli. Sina mengi ya kuzungumza kwa sababu sijawahi kufikiria pia kwamba nitakuja kupata tena kitu kikubwa kama hiki. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana watu wa Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki. Pale mlipopatoa Mwenyezi Mungu akawazidishie, akawalinde, akawatunze. Na Wizara ya Afya nawashukuru sana, uongozi wa hospitali ya Amana, maana wao bila kuwa na mimi mpaka sasa nahisi nisingejulikana mpaka leo hapa nilipo.
Okay.
Nawashukuru sana sana sana.
Okay. Wakati unakuja huko naambiwa kuna uliambiwaje? Walikuambia kuna zawadi yoyote? Walikuambia kuna nini? Maana imekuwa surprise wakati unafika. Wakufungua kitambaa pale, mama analia, mama analia. Uliambiwa unakuja kupewa nini?
Kwa kweli nilivyopigiwa simu niliambiwa tu kwamba kuna kizawadi kidogo tu wanataka kunipatia. Sikujua kwamba ni zawadi kubwa kiasi hiki. Nilikuwa sifahamu chochote kwamba kuna kitu kikubwa kama hiki. Nashangaa tunafika ni kama nimetoka ndotoni, nimekurupuka usingizini, siamini. Nashukuru tu watu wa Mungu kwa kweli. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mwaka jana nakumbuka mwaka jana waziri wa afya wakati ule Ummy Mwalimu alisema upewe ajira mkataba pale. Tayari ushaanza?
Nimeanza toka kipindi kile kile mpaka sasa hivi nipo pale.
Sasa hivi tena sio kujitolea, unafanya kazi pale.
Ni mwajiriwa pale.
Lakini walisema pia ukijiendeleza kielimu atakupa ajira kudumu. Mchakato wa kujiendeleza kielimu uko vipi?
Ni kweli kwa sababu nilitakiwa nijiendeleze tokea mwaka jana, lakini naye Mungu akataka lake, nikawa nimeongeza mtoto mwingine. Sasa hivi ninalea, bado ni mdogo kwanza.
Okay. Ukishamaliza bado mchakato, bado unafikiria ile wazo kuendelea?
Nikishamaliza mbeleni Mungu akisaidia nitaendelea.
Kazi lakini zinaendelea vizuri.
Mungu anasaidia, zinaendelea vizuri.
Unafanya kazi chani wa Amana, na hapa tulipo ulipojengewa nyumba ni Chanika, kuna umbali kidogo. Una vipi utaratibu wa namna ya kufika kule, usafiri na vitu vingine? Unadhani kuna umuhimu wa mtu yote kama ataamua kujitokeza kukusupport au bado unao usafiri wa kuweza kufika kule kwa urahisi?
Usafiri sina, ni daladala ambazo litakuwa.
Akitokea mtu akakusupport?
Tashukuru.
Nashukuru sana.
Asante.
Bado tuko hapa Chanika kwenye nyumba ambayo Mariam amekabidhiwa, na pembeni niko na mume wa Mariam anaitwa Christopher Nyoni. Bwana, hongereni sana.
Asante sana, asante sana.
Safari ilikuwa ni ndefu. Moja kati ya vitu ambavyo mwaka jana wakati tunaripoti taarifa watu walipongeza ni kitendo chako cha wewe kumruhusu mkeo awe anakaa hospitali pale Amana kwa muda mrefu, mnapata muda mchache sana wa kuwa pamoja. Muda mwingi alikuwa yuko hospitali. Nilimuuliza wakati ule pia hata Mariam, mumeo anakuruhusu? Akasema mume wangu ana shida. Ilikuwa ni pongezi kubwa sana kwako na ilikuwa ni hatua kubwa kwa ulichokifanya. Mwingine pengine angekataa, lakini tunaona leo moyo wako umezaa matunda na leo mnakabidhiwa nyumba. Una kitu gani cha kusema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Namshukuru Doris kwa kufanya kitu hiki kikubwa. Nampongeza mke wangu kwa juhudi zake ambazo amefanya hadi leo. Na kiukweli sijaamini, na ghafla tu. Ni ghafla. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru viongozi wote, nashukuru Ayo TV pia kwa kuja hapa. Nashukuru tumekabidhiwa nyumba, ni jambo jema. Mungu ni mkubwa.
Kabla ya kukabidhiwa nyumba hii mlikuwa mnaishi wapi na mlikuwa mnaishi kwa nyumba yenu au mlikuwa mmepanga?
Tulikuwa tumepanga. Tumepanga, tulikuwa tunaishi Kinyerezi, Mbuyuni.
Tabata hiyo.
Tabata.
Mlikuwa mmepanga vyumba viwili au kimoja?
Tulikuwa tumepanga vyumba vitatu. Ndio.
Okay. Ulikuwa unaishi na nani?
Ndio.
Wewe na mkeo na nani?
Nilikuwa naishi na mke wangu, watoto wangu pamoja na ndugu zake.
Na watoto wangapi sasa hivi?
Na watoto watatu.
Mwaka jana wakati tunafanya mahojiano na Mariam ulikuwa wawili. Sasa hivi umeongeza mmoja.
Walikuwa nimeongeza mwingine.
Hongera sana.
Asante sana.
Watoto wawili na huyu mtoto wa tatu wamekuja na baraka wote kwa ujumla. Leo mnahamia kwenye nyumba.
Ni jambo jema, namshukuru Mungu.
Ndio. Kulikuwa na ugumu gani wakati ule kumruhusu, na mpaka sasa anaendelea kule anafanya kazi Amana bado?
Anaendelea.
Kulikuwa na ugumu gani hata sasa kuna ugumu gani wa wewe kumruhusu mkeo anaenda kukaa kule hospitali muda wote akiwa anaenda kuwakumbatia wale watoto na mnapata muda mchache sana kwa pamoja?
Mimi sidhani ni ugumu sana, ila ni nafsi tu na roho ya mwanaume ambaye ana akili timamu kwamba anaweza kumsaidia mtu, anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo mimi sikuona ajabu kumsaidia, kumruhusu mke wangu kuwasaidia watoto. Ndio kitu cha kawaida sana, ndio maana nikamruhusu mke wangu akafanya hizo kazi, ndio hivyo.
Wakati anakushika kwa mara ya kwanza anakuambia bwana nimepata ile wazo kwenda kuwasaidia watoto pale, ilileta ugumu kidogo kwako au ulimwambiaje au?
Mimi nilishtuka kwanza, nikamuuliza mke wangu na moyo, kwa sababu si wote ni binadamu. Mke wangu akaniambia naweza, nina moyo. Nikamwambia kweli unaweza? Hawa watoto mimi ninakuaje hapa nyumbani na natafuta hela kwa ajili ya nyinyi. Na hawa watoto mimi nawalea vipi? Akaniambia mume wangu naomba Kaza, kaa na hao watoto, mimi ngoja niende. Nikamwambia hamna shida. Kama kweli una moyo nenda kawasaidie. Hatuwezi jua wale watoto watakuwa kina nani. Baadaye ndo maleso baadaye. Hatuwezi jua watatusaidia vipi. Na kama hapa nashukuru Mungu tumepata hifadhi, maisha yanaenda. Ndio.
Na wakati huo manake wakati anakuwa amana, hata kama kulikuwa na shughuli chache anazifanya ilikuwa zimestop, yeye mara nyingi kwa amana zote familia ulikuwa unapambana wewe.
Nilikuwa napambana, tulikuwa tunaomba kwa marafiki hivyo hivyo, maisha yanaenda.
Unajishughulisha nini?
Mimi ni machinga, biashara ndogo ndogo, ila nasafiri mikoani.
Pia Tabata kule kule wakati mwingine au mikoa mbalimbali.
Mikoa mbalimbali.
Biashara gani?
Nguo.
Ah, okay. Hongera sana ise.
Asante sana.
Ilikuwa ni matumaini ya taasisi ya Doris Mollel kufanya kitu kwa ajili ya dada Mariam, na taasisi ilijua kuwa matamanio ilikuwa kumpatia Mariamu makazi. Baada ya kuwa tumepata taarifa zake, tukaenda tukamsikiliza na kujua historia yake. Kwa ufupi, ndoto ya kufanya hiki ambacho leo kinatimia ilikuwa ni haja ya taasisi ya Doris Mollel Foundation, na leo tunamshukuru Mungu kwamba limeweza kufanikiwa. Na tunajua kupitia Mariamu tunatamani pia salamu zetu zifike kwa mgeni rasmi kuona kwamba katika hizo hospitali za Tanzania tunampata Mariamu mmoja kila mahali ili kuweza kuokoa maisha ya watoto hawa. Dada Mariamu, tunakushukuru sana kwa upendo wako kwetu sisi kama taasisi. Umetusaidia jambo kubwa lililokuwa linaleta ubishi wakati wa kuzindua ajenda ya mtoto njiti mwaka 2021 Dodoma. Tukiwa na wabunge tulisema tunatamani kuona hawa watoto wanahudumiwa bila kisingizio chochote. Tulitamani watu binafsi waruhusiwe kuwahudumia hawa watoto ambao mama zao wamepoteza maisha ili waweze kusaidiwa walikuwa wakiwa wodini. Lakini kwa vile ilikuwa ni haja yetu, swali likaja, nini huwa kinatokea baada ya wazazi wao kuondoka na watoto hawana ndugu? Wengi walipinga hiki ambacho tulikuwa tunatamani. Lakini dada Mariamu alitusaidia kufundisha namna inapaswa kuwa. Mariamu, tunakushukuru sana kwa sababu kile tulichokisema, ajenda tuliyoipeleka kwa wabunge, wakawa wanauliza maswali ambayo wakati mwingine hata sisi tulikuwa tunakosa namna ya kujibu kwa sababu tunajiuliza nani atakayekwenda kufanya hii. Lakini katika kujiuliza ndipo mwaka jana tukaja kupata taarifa za Mariamu. Asante sana Mariamu.
Kutoka hapa Chanika jijini Dar es Salaam, ambapo Mariam amekuja kukabidhiwa surprise ya nyumba yake mpya kabisa ambayo ataanza kuishi kuanzia leo. Mimi ni Bakari Chijumba.